Waliokuwa na mateso, nimewaona watu wengi waliokuwa katika shida mbalimbali, nimewaona watu wengi waliokuwa katika hali ya sitofahamu, lakini walipomjia Yesu leo wana furaha, leo wanacheka, leo ni wazima wa afya. Watu wengi wameteseka, nimewaona watu wengi afya zao zilikuwa zimezorota, nimewaona watu wengi biashara zao zilikuwa haziendi, lakini walipomgeukia Yesu wakasema, "Ee Yesu, na kukabidhi afya yangu. Yesu, biashara zangu ni hizi hapa." Yesu aliingilia kati, na leo nakwambia, leo nakushuhudia kwamba afya zao zimeimarika. Leo nakushuhudia kwamba biashara zao zimeimarika. Kwa Yesu hakuna hasara. Nakwambia hivi, kwa Yesu hakuna nini? Kwa Yesu hakuna hasara. Mpokee Yesu. Yesu yuko leo jioni ya leo Mwanakorogwe. Yesu yuko mahali hapa anasema, njoo kwangu wewe uliyelemewa na mizigo ya dhambi. Njoo kwangu wewe uliyeonewa na dunia. Njoo kwangu wewe uliyetengwa. Wewe kwangu njoo wewe uliyenyang'anywa haki yangu. Haki yako inarejeshwa. Yesu yuko tayari kuirejesha haki yako. Yesu yuko tayari kuimarisha afya yako. Yesu yuko tayari kukurejeshea furaha yako, furaha yako iliyonyang'anywa, furaha yako iliyonyang'anywa. Leo umekuwa ni mtu wa simanzi, leo umekuwa ni mtu wa huzuni, kila kukicha wewe ni kulia tu. Mwanadamu amenyang'anya haki yako, mwanadamu amenyang'anya furaha yako. Umekuwa ni mtu wa mateso, mtu wa kulia, mtu wa huzuni, kila kukicha huijui hatima yako. Leo Yesu anasema njoo kwangu wewe uliyelemewa, njoo kwangu wewe uliyenyang'anywa haki, njoo kwangu wewe uliyekosa furaha, njoo kwangu wewe uliyenyang'anywa afya. Yesu yupo tayari kukurejeshea afya yako. Leo nakutangazia, leo ni siku ya urejesho, leo ni siku ya urejesho, leo ni siku ya urejesho. Kama utaisikia sauti ya Bwana na kusema, ee Mungu, nakubali uingie kwenye maisha yangu, nakubali uipokee maisha yangu, niongoze. Yesu anasema yeye ataingia kwako. Yesu atasema yeye ataingia kwako na kuifanya siku yako kuwa mpya, na kuifanya historia yako kuwa mpya, na kuifanya historia yako ikawa ni histori badala tena kuwa histori. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yuko mahali hapa, hana lingine. Leo nimekuja na habari njema, na habari nilionayo ni kwamba Yesu anaokoa. Habari nilionayo ni kwamba Yesu ni jibu ya maisha yako. Yesu ni jibu ya yale maswali yote ulikuwa ukijiuliza. Yesu ni jibu.